Tabitha Wanjiku kutoka mtaa wa Kiaura, eneo bunge la Juja, na aliyekuwa mwathiriwa wa vita vya mwaka wa 1992 katika bonde la Ufa, amekuwa akihangaika kwa kipindi kirefu baada ya jirani yake aliyenunua ploti mkabala naye kunyakua barabara ya umma na hatimaye kumfungia hadi lango la kutoka kwa boma yake.
Hii shida yote ilitokana na Maureen Wanjiku Mwangi, akanunua kapuroti hapa, kapuroti kadogo kale kalikuwa nakatwa tukipewa barabara. Tulipewa barabara ya mita 9. Kale kalikuwa kadogo akanunua. Wakati amenunua ndio akaongezea barabara, akaweka ero, akakuja akanifungia, akaweka ero. Sasa hata watu ya jirani ya hapa nashangaa, wakati alijenga akauliza, na kwani iko ploti ya ero? Hii ploti ya ero natoka wapi?
Nyanya huyu anaelezea jinsi amekuwa akihangaishwa na jirani yake kwa jina la Maureen Wanjiku, kwani alifyeka hadi ua lake na kujenga ukuta wa ghorofa, na licha ya kumwambia haifai akamwambia hamtabui.
Nikiwa huko kwa kulima, watoto yangu wakakuja akaniambia, shosho, rugiri yetu inakatakatwa na kuna sibwa mitaro. Sasa mimi nikakuja. Sasa kweli nikaona ni kweli. Sasa nikalia, sasa nikashindwa itafanya nini? Sasa nikamuuliza, kwa nini nyinyi mnafomoa rugiri yangu? Sasa hawa hawezi sikia, manafabana tu na kazi. Siku hiyo sasa nikashindwa mimi nitafanya nini?
Joseph Mutia ambaye ni mzee wa kijiji anaeleza ramani ya mashamba katika ofisi za kaunti ya Kiambu inaonyesha kuwa Wanjiku amejenga nyumba yake kwa barabara ya umma, na hata baada ya kupewa ilani ya kubomoa na serikali ya kaunti ya Kiambu hilo halijatimia.
Na tulipoenda Kiambu kwa Waititu, Susu wa Njogu alitumwa aende kwa physical fulana ndio wakuje wahakikishe ya kwamba hiyo nyumba haiko katika mahali halali. Na tukiangalia ya kwamba hata map ile ambayo inatoa title saa hii, ukiangalia utaona barabara iko open, lakini yule mwenye nyumba ana insist ako kwa ploti yake. Kwa hivyo tunge prefer justice itimizwe.
Unyakuzi huu umewasababishia wenyeji wa mtaa wa Kiaura madhila chungu nzima, ikiwemo ni watoto wa shule kukosa njia ya kupitia, jambo linalowalazimu kuvuka mto usio na daraja, wakisema hata mkasa wa moto ukitokea katika eneo hili gari la wazima moto haliwezi pata njia ya kupitia.
Watoto wa shule wanakosa njia ya kupitia, inawabidi wazunguke mahali mrefu, pia wanaanguka huko kwa mto wakijaribu kuenda shule.
Juhudi zetu za kumfikia Maureen Wanjiku kwa njia ya simu ziliambulia patupu. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mtaa wa Kiaura, eneo bunge la Juja, mimi ni Wero Mwangi.